Napenda kukushirikisha kwa muda mfupi tu kuhusu huduma tunayoifanya ya kliniki ya uponyaji. Kliniki hii ya uponyaji ni huduma ambayo tunaifanya kila siku jioni, na unaweza hata ukashiriki popote ulipo na ukaweza hata kutushirikisha pia. Ni huduma ambayo tunafanya ushauri pamoja na maombezi bure kabisa. Kama mtu anapenda kushiriki maombezi haya popote alipo, anaweza pia akashirikisha, lakini inakuwa vizuri zaidi tukifika hapo mlipo, maana pia tunafanya huduma hii katika miji na vijiji mbalimbali. Tumegundua kwamba kuna watu ambao hawahitaji kuombewa tu mara moja. Hata unaposoma maandiko utaona kuna mtu ambaye Bwana Yesu aliletewa amuombee, akamtoa nje ya kijiji, akamgusa, lakini bado yule mtu akamwambia unaona nini? Akasema naona watu kama miti inakwenda. Alikuwa ni mtu kipofu. Na ndipo Yesu akaweka tena mikono yake mara ya pili na kisha akamwambia usiingie kijijini tena. Maana yake kulikuwa kuna maagano mbalimbali kwenye kijiji kile ambayo yalihitaji kwamba asirudi pale. Kwa hiyo katika hii kliniki ya uponyaji tunakuombea, lakini pia tunakushauri, kwa sababu wakati mwingine vita yako inatokana na nyumba unayoishi, wakati mwingine inatokana na watu unaokaa nao karibu, inatokana na mazingira ya kazi. Kwa hiyo kukuombea tu alafu unarudi pale pale kwenye maeneo yale bila mkakati wowote ni vigumu sana kufunguliwa. Kwa hiyo tumegundua kabisa kwamba watu wengi tunaowaombea kama hatutawashauri zaidi na kama hatutaomba nao kwa muda, na ndio maana tunamshauri mtu akianza maombi haya aendelee kushiriki kwa muda wa siku kadhaa. Ya yuko mtu mmoja ambaye tumemwombea mpaka mwezi mzima ndipo alifunguliwa, kwa sababu vita yake ilitokana na watu ambao ni majirani, ndio ambao wamemfunga katika maisha yake ili asifanikiwe, asipate upenyo wa maisha yake. Kwa hiyo huduma hizi tunapozifanya tunapenda kwamba mtu huyu tumuombee kwa muda, tukiendelea kumuuliza kwamba anaendeleaje, anajisikiaje, anaona nini kwenye maisha yake, anaota nini. Kwa sababu kama tunaendelea kukuombea alafu unaota unakimbizwa, mara umeng'atwa na kitu fulani, tunapata picha pia kwamba wewe vita yako bado ni kubwa na inahitaji kuomba tukilenga wapi. Kwa hiyo iko katika mfumo kama ulivyo wa hospitali kwamba unamuuliza mtu pia uone maendeleo yake na uone kwamba huyu abadilishiwe dawa. Lakini ukweli ni kwamba huduma hii tunapoitoa tunaitoa bure. Sisi hatuhitaji mtu yote alipie huduma hii. Tunachoshirikisha watu tu ni kwamba kama mtu anapenda kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya kusapoti huduma hii, tunamkaribisha. Kwa wakati mwingine tunaenda maeneo mbalimbali. Kwa mfano mwezi wa 9 tunatarajia kwenda katika milima ya Upareni katika vijiji viwili. Kijiji kimoja kinaitwa Kigare, kingine kinaitwa Ntenga. Vijiji hivyo tunategemea kufanya huduma hii ya semina ya maombezi. Sio kufundishwa tu, lakini ni kufundishwa kwa malengo ya kukusaidia upone katika tatizo lako. Kwa hiyo tunategemea kuwa na huduma hiyo kwa mwezi wa 9, na tunashauri, tunafanya huduma za jamii pia, tunakutana na viongozi wa madhehebu mbalimbali wa maeneo husika ili kuwajengea uwezo zaidi watambue kwamba wito huu tuliopewa hauna dini. Kimsingi Bwana Yesu hakuleta dini wala hakuleta hata dini ya Kikristo. Yeye alitangaza ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu hauna dhehebu fulani, hauna dini fulani. Ufalme ni sawa tu na serikali, kwamba serikali ni mtu anatawala watu wa dini zote. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tuna watu wengi wana matatizo ambayo kama yataendelea kupapaswa juu juu siku za ibada, kuwaombea siku za ibada, ni vigumu sana matatizo yale kuisha. Na tulipoanza mkakati huu tulishangaa watu ambao tunaabudu nao kwa muda mrefu, wanaimba kwaya, wanamtumikia Mungu, kumbe walikuwa na matatizo makubwa kwa sababu hatuna muda wa kuwaombea kimkakati namna hii. Kwa hiyo tumegundua kabisa unaweza ukaendelea kumtumikia Mungu unateseka, kwa sababu maombi haya yanahitaji kuombewa, kushauriwa, kuulizwa kwa karibu zaidi, kujua chanzo cha tatizo ni nini. Kwa hiyo tunamshauri mtu kwamba ni kweli hatuna uwezo wa kumhudumia mtu kwamba aje tumhudumie chakula, tumhudumie malazi, lakini kama watu wanaenda hospitali na wanajihudumia hayo, mtu anaweza pia akashiriki, akapanga chumba mahali, akashiriki maombezi haya kwa muda, akafunguliwa, kwa sababu sio huduma wala ya kulipiwa. Sisi tunaamini kwamba huduma hii tumepewa bure, kwa hiyo tunatakiwa tutoe bure. Na tangu tumefanya hivyo tumeona Mungu akitufungulia milango mingine ya aina nyingine ya kutubariki. Si lazima mgonjwa yule yule ndio alipie huduma, lakini Mungu amekuwa akiinua wengine na akisema na wengine, akiwagusa kwa ajili ya kusapoti maono haya.
Kwa hata wewe pia unaweza ukashiriki baraka hizi pia kwa hiari yako tu, hata kama huna tatizo lolote, wala hatuhitaji ulipie kwa sababu una tatizo. Lakini unaweza ukaona tu kwamba ni huduma ambayo tunakuwa na timu yetu, tunasafiri, tunaenda mahali, na tunapoenda hatupendi tumlemee mwenyeji. Wengi katika vijiji na miji tunakofikia ni watu wenye shida sana za maisha pia. Kwa kama tutawategemea ndio watulishe, ndio watusaidie, hatutaweza kuwafikia watu wengi. Lakini tunahitaji kwenda katika maeneo yale tukiwa tumejipanga wenyewe kujihudumia ili tuweze kuwafikia watu wa maeneo husika. Na kwa sababu tunataka tuwafikie watu wa madhehebu yote, hatuhitaji kuwaza kwamba wanahitaji michango, kwamba sio atuchangie. Hapana, sisi ndio tunatakiwa tuwasaidie. Na ndio maana tumeshirikisha hata watu wengine wamekuwa wakituchangia nguo ambazo zimewabana, wanatupatia ili kwamba tunapofika katika maeneo mbalimbali tuweze kuwasaidia. Huwezi kuamini, unaweza ukakuta watumishi wa Mungu wanamtumikia Mungu lakini amevaa kama katambuga hivi. Wana hali ngumu sana ambazo hawahitaji tu msaada wa kiroho, wanahitaji pia kutiwa moyo katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo tunapenda kukualika kwamba husika katika maombi haya. Na maombi haya mara nyingi tumeweka muda ambao hauingiliani na ibada zetu pia, kwa sababu hatuhitaji mtu aje kama aliyekuja ibada. Tunahitaji kuanzia saa 11:30 hadi saa 1 kasoro hivi au saa 12 na nusu tunakuwa tumemaliza. Na tunapoomba tunahitaji, tunaomba kesho yake, tunaomba kesho yake, tunaendelea kuomba na tunaendelea kujifunza mengi. Wako watu, yuko mmoja hivi karibuni mwenyewe alionyeshwa kabisa kwamba amewekwa ndani ya chupa. Na kweli tumeendelea kupambana kuweza kuona anafunguliwa na bado anaendelea kuombewa, lakini mwenyewe ameona amewekwa ndani ya chupa. Kwa hiyo kuna watu hata wajaribu kufanya nini katika maisha hawafanikiwi, wao wamesoma, wao wana mitaji, kwa sababu kuna roho zimewafunga, kuna maagano yamefanyika, mengine yameshirikisha wao wenyewe, mengine wazazi, mengine wapenzi uliohusiana nao wakakufunga, ili tu kwamba uendelee kuwa tegemezi kwake. Kwa hiyo unajikuta kila unachofanya unakwama ili kwamba uwe tegemezi kwake, urudi kwake tena na wakati umemkataa. Kwa hiyo ninakusihi ndugu ambaye unapenda kushiriki maombi haya, pia unaweza ukaungana nasi muda kama huo, na unapotushirikisha, unapowasiliana na mimi, tunaweza wakati mwingine tukiona kuna watu wa mbali wanaopenda kushiriki, tunaweza tukaiweka live pia ili baadhi ya watu waweze kushiriki. Lakini kwa sasa tunapogundua mahitaji yako, tunaweza kuomba kwa ajili yako. Tuna matatizo ambayo yanahitaji kuangushwa ngome. Ngome ni kama ukuta wa Yeriko ambao ulihitaji siku 7 ndipo ulianguka. Kwa hiyo kuna Danieli alichukua siku 21 ndipo aliweza kupokea majibu yake. Kwa hiyo mambo mengine hayahitaji kuombea mara moja, yanahitaji consistency, kuomba leo, kuomba kesho. Na ukiacha kidogo tu, kwa sababu ni wachawi wanajiunga tena, wanakujikusanya, wanaanza kukupiga vita kiupya. Kwa hiyo tunapenda kwamba wakianza kikao kingine kesho wanapigwa, kikao kingine siku inayofuata wanapigwa. Hiyo inasababisha upokee uponyaji wa kudumu na uweze kupata ushindi wa kudumu katika maisha yako. Kwa hiyo tunakualika uweze kushiriki maombi kama haya. Nashukuru sana kwa ajili ya wewe ambao umeweza kuungana nasi muda huu na ambaye umeendelea kututakia baraka za Mungu. Nimeona ndugu Godfrey Doto umetutakia baraka za Bwana katika maisha yetu. Tunaamini huduma hii ni ya muhimu sana. Wala hatuulizi mara nyingi sana unasali wapi. Hatuulizi, tunachohitaji watu wafunguliwe. Wanakuja Wakristo kwa Waislamu, kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu. Huwezi ukasema hii kitu ni cha dini fulani. Yesu alipokuja hakuwa anauliza dini. Tena alikuta viongozi wa dini ndio wanaompiga vita. Na aliwakemea sana mara nyingi kwamba wao wenyewe ndio wamewafungia watu kongwa, wamewafungia wenyewe, hataki kuingia kwenye ufalme, lakini wamewafungia wengine. Maana yake ni kwamba wako kwenye dini lakini si katika ufalme. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu hakuna dini. Mungu amekuumba kwa kusudi maalum katika maisha yako, anataka uwe huru. Kwa hiyo mtu wa dini yoyote anaruhusiwa kushiriki maombi haya, ili mradi tu aonyeshe kuwa na mkakati. Na tunatamani sisi tunapoendelea kukufanyia huduma hizi ufike mahali uwe mtumishi. Na kama unafuatilia video unazozituma za maombezi, utaona kwamba kuna watu pale wanaombea na wao, siombei peke yangu. Tunahitaji kwamba unapofunguliwa uandaliwe kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ukiendelea kuwa tegemezi wa kuombewa kila siku umenyamaza kimya, kuna wakati utakuwa uko peke yako nyumbani, mapepo yatakutesa, utafungwa, utaumizwa bure. Kwa hiyo mimi napenda, sifurahi kuona kwamba watu wanakuwa kama watazamaji tu, wanamwangalia mtu mmoja anaombea watu. Hapana. Tunataka kadri unavyoendelea uwe askari. Na tunapenda kwamba kama ilivyo unavyojifunza katika michezo kwamba ukiwa defensive sana, unajiombea mwenyewe, unajilinda mwenyewe, hata kufungwa goli ni rahisi. Lakini ukiwa offensive ambaye unashambulia, Unamsababisha adui awe mbali na wewe. Kwa hiyo huwa nawaambia watu kwamba nikishakuombea na wewe ingia kazini, tukiona kuna mmoja ambaye mapepo yamelipuka na vita, hebu wote tuungane kumwombea huyo, acha ya kwako, sahau ya kwako, na Mungu atakuona kwamba unajali wengine ambao wana matatizo makubwa kuliko ya kwako. Na kwa njia hiyo unaandaliwa kuwa mtumishi wa Mungu, maana hii vita ni kubwa, haihitaji kwamba mtu mmoja ndiye anazunguka tu anaombea watu. Kila tunapoomba ni kama darasa, ni kama shule ya kuandaa watu wa watumishi waweze kufanya kazi ya Bwana. Tunapoondoka eneo, tunaamini panazaliwa watumishi wa Mungu ambao wataweza kuifanya kazi hii iende mbele. Kwa hiyo ninapenda kukualika kushiriki maombezi haya, lakini pia uliza swali lolote unapokuwa nalo katika maisha yako, lakini pia unapojaliwa kutoa sadaka yako, unaweza ukatoa kuchangia huduma hii, kwa sababu hatutaki ilipiwe. Hatutaki mtu yoyote aje kwenye huduma hii kununua kitu chochote kwenye huduma zetu kama anayelipia, hapana. Kwa sababu huduma hii tumepewa bure, na tunaomba Mungu zaidi sisi atufungulie milango ya baraka na hata atupe kazi za kufanya. Kwa sababu Mtume Paulo alitumiwa na Mungu, lakini alikuwa anashona hema. Alikaa na wenzake wenye maono kama ya kwake, wanashona hema, wanauza, wanapata nauli, wanapata vitendea kazi, wanafanya kazi ya Mungu ili wasiwalemee watu na ili wasiwe tegemezi wa watu katika maisha yao na huduma yao. Kwa hiyo karibu sana wakati wowote unapopata nafasi kushiriki maombezi haya, na tushirikishe pia ili tujue kama unapenda kushirikisha muda huo popote ulipo, ili kwamba uweze kupokea uponyaji katika maisha yako. Mungu anataka tuwe huru kweli kweli na tuweze kumtukuza na kumuinua Mungu aliye hai kwamba anaweza. Nakushukuru sana kwa muda wako huu ambao umekuwa pamoja nami mahali hapa. Tutakutana wakati mwingine. Karibu sana.